A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu alhaji walhajja, almu'tamir walmu'tamira, ambao kuwa tayari wingi wenu mushafika katika Diyar al-Muqaddasa, na wengine wako njiani na wengine wanajitayarisha. Tunaendelea na kujuzana na kuelimishana yanayohusu ibada hii tukufu, ibada hii adhim. Mara iliyopita tulizungumzia shuruti za tawaf na tukaanza na sharti ya kwanza ambayo kuwa ni sharti ya tohara. Biidhnillahi taala, leo tuangalie sharti ya pili katika sharti za kusihi tawaf ambayo kuwa ni sitru al-aura, ni mtu kusitiri utupu wake. Inasharitishwa kusihi kwa tawafu. Ili tawafu isihi, kumewekewa sharti kama zile sharti za kusihi swala katika kusitiri utupu. Tunafahamu kwamba swala ya mtu haisihi ikiwa ataswali hakusitiri utupu wake. Kwa hivyo vile vile tawaf haitosihi ikiwa mtu katika kutufu kwake hakusitiri utupu wake. Hilo tulifahamu na tulielewe. Kwa hivyo kinachompasa mtu ni kujifungamanisha na kivazi ambacho kuwa ni katika sifa iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kivazi wakati wa kutufu kwake, bali katika hali zake zote, bali katika hali zake zote. Kwa hivyo yoyote ambaye kuwa ataivunja sharti hii ya kustiri utupu katika tawafu yake, kule ambapo kuwa kunapelekea kuharibika kwa swala yake, basi vile vile na tawafu yake inafisidika, inaharibika. Kwa sababu gani? Wanasema wanawachuoni tari wa usul au katika qawaid alfiqhi tayari kwamba annahyu yadullu ala fasadi almanhiyi anhu, katazo linapokuja linakuwa linaelewesha, linajuilisha kufisidika juu ya kile ambacho kuwa kimekatazwa katika hilo katazo. Kwa hivyo yoyote ambaye kuwa ataiondosha sharti hii akaivunja na hakuitekeleza inavyotakikana, akawa hakusitiri utupu wake inavyotakikana, basi atatakikana arejee tawafu yake, atatakikana arejee tawafu yake. Na tufahamu kwamba utupu wa mwanamme ni kuanzia katika kitovu, yani juu ya kitovu, yani kitovu kifunikwe ikiwa hakionekani, mpaka chini ya magoti mawili. Kwa hivyo kitovu kinaingia ndani na magoti mawili yanaingia ndani katika mipaka ya utupu ya mwanamme, ambayo kwa kisheria anatakikana aisitiri, aihifadhi kwa kauli ambayo kuwa ni sahihi kabisa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwa mtu ambaye kuwa mapaja yake yako wazi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Ma'mar, ewe Ma'mar, ghatti fakhdhaika, funika mapaja yako, fa innal fakhdhaini auratun, kwa sababu mapaja mawili ni katika utupu. Kwa hivyo ikiwa mtu katika tawafu yake mwanamme atatufu hali ya kuwa kitovu chake kiko wazi kinaonekana, au mapaja yake yanaonekana, basi ahakikishe kwamba tawafu yake si sahihi. Na hivi inaonekana sana kwa wanaume wanapotufu, shanifahamu, wanakuwa vikoi hawavikazi vizuri, kiasi ambacho kuwa kinapelekea mtu tumbo lake lote kuonekana kuanzia katika shingo yake mpaka chini ya kitovu kunaonekana. Hii si sahihi na inapelekea kuharibika kwa tawafu. Ama utupu wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Kwa suali la Ummi Salamata radhiyallahu anha, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mipaka ya utupu wa mwanamme, Tayari akauliza huyu Umm Salama, wal mar'atu ya Rasulallah, je, mwanamke utupu wake yeye mipaka yake ikoje? Faqala, Mtume akasema turkhi shibra, ikiwa mwanamume anatakikana nguo yake sivuke vifundo viwili, basi mwanamke atakikana aongeze shibri moja. Akasema idhan yankashifu anha, hivyo basi itapelekea kwamba aonekane miguu yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhiraan la tazidu alayhi, basi anaweza kuzidisha kutoka katika vifundo viwili akazidisha urefu wa dhiraa moja, wala asizidishe. Kwa hivyo na yeye mwanamke pia atambue kwamba miguu miwili ni katika utupu, nywele zake kuonekana haifai ni katika utupu. Kwa hivyo ikiwa atayadhihirisha haya katika hija yake, katika tawafu yake, basi itapelekea na yeye tawafu yake kuharibika na itamwajibikia kwamba alipe tawafu yake. Kwa hivyo katika makosa ambayo kuwa yanaonekana yako wazi kabisa na yana wajibu tuyatanabahishe na tuyakumbushie ni yale yanaonekana kwa ndugu wa wazazi. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao kudhihirisha na kuonesha vitovu vyao kwa kuto kufanya umuhimu wa kukifunga vizuri kikoi katika sehemu inayotakikana. Kikawa kikoi kile sasa kinaporomoka mpaka kinapelekea kuonekana kitovu chake kwa waja wengine ambao wako katika ihram, kwa watu wengine ambao wako katika ihram. Na vile vile kukipandisha kikoi wakati mtu anatia udhu mfano, mpaka kadhihirika mapaja mawili au zaidi ya hapo. Kwa hivyo hii ni tambihi ambayo kuwa tunakumbushana watu waelewe. Lakini vile vile kwa upande wa mwanamke kwamba tumeshafahamu kwamba mipaka ya mwanamke utupu wake kwa watu ambao kwa ni wakando ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili. Kwa hivyo mwanamke akilidiriki hili ataelewa kwa wepesi kwamba miguu miwili ni katika viungo ambavyo kuwa ni wajibu kwake kuvistiri, kama ilivyokuwa kauli hii ni mu'tamad inda Sheikhaini Sheikh Said Al-Kanubi wa Sheikh Ahmed Al-Khalili, Mwenyezi Mungu awahifadhi, kwa dalili ya hadithi ya Ummi Salama iliyotangulia. Na Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili anasema katika baadhi ya majawabu yake, naam, alqaulu sahih, kauli iliyo sahihi ambayo kwa tunaitegemea ni kwamba miguu miwili ya mwanamke ni katika utupu wake ambao kuwa ni wajibu kisheria kusitiri. Na zaidi ukiangalia kuna baadhi ya wanawake wanadhihirisha nywele zao, wanadhihirisha mikono yao tayari na hata kuonekana juu ya miguu yao, tena wakiwa wako katika ihram tayari au wakiweko katika Mina, pamoja na mengi ambayo kuwa yanajitokeza katika ardhi ile tukufu ya haram, kuchanganyika wanawake na wanaume kama inavyokuwa inaonekana. Kwa hivyo hizi ni tambihi ambazo kwa tunazitoa, mtu azizingatie ili aweze kuilinda hija yake, aondoke pale awe na hija ambayo kuwa imekubaliwa, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur laysa lahu jazau illa aljanna, hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.